Na mamaye akayaweka hayo yote akiyatafakari moyoni mwake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa familia ya Mungu, tumekusanyika hapa kuadhimisha mambo mawili mazito. Kwanza, pamoja na kanisa lote tunaadhimisha sherehe ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Familia ambayo ni kielelezo cha kila familia. Pili, tunaadhimisha kuzinduliwa kwa maadhimisho ya Jubilei Kuu ya mwaka 2025 hapa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunapofanya hivyo, tunafuata nyayo za Baba Mtakatifu Francis ambaye tarehe 24 ya mwezi huu katika mkesha wa Christmas alizindua Jubilei Kuu ya ukombozi wetu. Tunaadhimisha miaka 2025 tangu kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tangu kuonekana kwa ukombozi wetu. Kabla hatujazungumza juu ya hayo ya Jubilei, nawaalika turudi kutazama kidogo yale ya familia takatifu. Napenda kuwakumbusha kwamba familia ni taasisi kongwe kuliko taasisi zote nyingine katika maisha ya mwanadamu. Familia sio uvumbuzi wa mwanadamu, ni kitu ambacho amekiweka Mungu mwenyewe. Ametaka mwanadamu azaliwe ndani ya familia, arithishwe tunu za kiutu, arithishwe tunu za imani, arithishwe tunu za maadili, arithishwe kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu, akianzia kwenye familia. Na huu ni ukweli na unapaswa kubaki hivyo hata kama zama zetu hizi ni zama za kukengeuka, ambapo wako watu ambao wanataka kuifinyanga familia wapendavyo wao. Wako wale ambao wanataka kuanzisha familia ya mzazi mmoja au ya baba tu au ya mama tu. Hiyo si familia. Wako wale ambao wanataka kuanzisha familia za watu wa jinsia moja. Hiyo sio familia, huo ni upuuzi. Hilo ni chukizo kwa Mungu. Familia halisi, familia ya kweli ni familia ya baba, mama na watoto katika maisha ya ndoa, sio katika maisha ya kubangaiza bangaiza huko alafu mnapata mtoto mnasema ni familia. Hayo hata kama yanaelekea kuonekana ndio mwelekeo katika zama zetu, lakini kumbukeni, sio utashi wa Mungu, sio mpango wa Mungu, na sicho Mungu anachotuitia. Mungu ameienzi familia na akataka Ukombozi wa ulimwengu upatikane kupitia familia. Neno wa Mungu alipojishusha akatwaa mwili na kuwa mwanadamu kama sisi, alizaliwa ndani ya familia, familia ya Maria na Yosefu baba yake mlishi. Na ni katika familia hiyo mtoto Yesu alipata ubinadamu kusudi yeye atuzawadie umungu wake. Ni katika familia hiyo mtoto Yesu aliingizwa katika mila, desturi na imani ya Kiyahudi, taifa la Mungu, na akaijifunza, akayaishi, akayafanyia kazi. Leo katika somo la kwanza tumesikia juu ya kuzaliwa kwa Samueli. Samueli naye ni mmoja wa watoto wa Mungu, mmoja wa wateule wa Mungu. Mama yake Hana alikuwa hakujaliwa mtoto, na mnajua kwamba mtu wa ndoa asipopata mtoto huwa na mahangaiko makubwa, huwa na simanzi kubwa, na Hana hilo lilimpata. Ndio maana alienda hekaluni, akaenda kumwomba Mungu amuondolee aibu yake, amuondolee fedheha yake, amjalie mtoto. Alipokuwa anasali kwa muda mrefu, kuhani Eli alidhani kuwa amelewa, kwa hiyo akamgombeza. Lakini alimwambia, bwana wangu, sikulewa na sijaonja kinywaji chochote, bali namlilia Mungu katika shida na taabu yangu. Na kile alichomuomba Mungu alijaliwa mtoto. Mtoto Samueli ni zawadi ya Mungu kwa familia ya Elkana na Ana. Lakini pia kila mtoto ni zawadi ya Mungu. Kwa hiyo tuwaenzi, tuwathamini, tuwajali watoto tunaojaliwa katika familia zetu, na tujipange kuwalea, tujipange kuwatunza, tujipange kuwarithisha tunu zilizo bora, tujipange kuwarithisha yale yamuhusuyo Mungu. Hana alimtolea mtoto wake kwa Mungu, na hilo alilifanya kwa usahihi, akitambua kwamba huyu mtoto sio juhudi yake, ni zawadi ya Mungu. Kwa hiyo anamrudishia huyo mtoto kwa Mungu na kumweka wakfu kusudi amtumikie Mungu kwa maisha yake yote. Ndugu zangu, kila mtoto anatakiwa awekwe wakfu kwa Mungu, amuishie Mungu, amtumikie Mungu, aitende kazi ya Mungu. Katika somo la Injili tumesikia jinsi Yosefu na Maria na mtoto Yesu akiwa na umri wa miaka 12 walivyoenda hekaluni. Na imedokezwa kwamba kila mwaka walienda hekaluni. Kila mwaka walienda kuhiji, kusali, kuomba, kumtolea Mungu matoleo yao. Lakini huo mwaka waliokwenda mtoto Yesu akiwa na miaka 12 ulikuwa mwaka maalum, kwa kuwa Katika desturi za Kiyahudi, mtoto akitimiza miaka 12 alitambulika kwamba amefikia ukomavu, anauelewa timamu, anaweza kubebeshwa majukumu. Na hilo tunaliona kwamba Yesu analifanya katika hija waliofanya. Pamoja na kushiriki na wazazi wake katika shughuli nyingine zilizohusu ibada na hija, hakuondoka na wazazi wake ilipofika saa ya kwenda nyumbani. Alibaki hekaluni, alibaki na makuhani, alibaki na wataalamu wa sheria na maandiko, akijadiliana nao maandiko matakatifu. Wazazi wake walipogundua kwamba hawanaye, walianza kumtafuta kwa mahangaiko. Wakarudi nyuma, wakamkuta hekaluni. Na kule walipomkuta, mama yake kama vile kumgombeza, anamwambia, mwanangu, huoni kwamba umetusumbua mimi na baba yako? Tumekutafuta kwa siku tatu bila kujua uko wapi. Na Yesu anampa jibu ambalo ni zito. Kwa nini kunitafuta? Hamjui kwamba inanipasa kukaa katika nyumba ya baba yangu? Ndugu zangu, hilo ni jibu zito, kwa sababu ni lazima tuelewe kukaa katika nyumba ya baba ni kitu gani? Kukaa katika nyumba ya baba ni kusimama katika maandiko matakatifu, ni kusimama katika ukweli, ni kusimama katika haki, ni kusimama katika upendo, ni kusimama katika huruma, ni kusimama katika kila linalompendeza Mungu. Tukifanya hayo, hata sisi tutakuwa tumejikita na kusimama katika nyumba ya baba yetu. Maria hakuelewa hayo aliambiwa, lakini anatupa naye fundisho. Kila alilosikia kumuhusu mtoto Yesu alilihifadhi na kulitafakari katika moyo wake. Ninyi mnaonisikiliza ni wana wa Mungu, mmebatizwa, mmefundishwa neno la Mungu na mnalijua kwa kiwango chenu, kila mtu kwa kiwango chake. Natamani kama mngelijua kwa kina au uzuri zaidi, lakini haitoshi kulijua. Ni lazima kama Maria ulitafakari, ulisali, ulitafakari na kulihifadhi ndani ya moyo wako. Hilo anatufundisha Maria, lakini pia hilo anatufundisha mtoto Yesu, ambaye baada ya kurudi nyumbani na wazazi wake ameendelea kukua kwa kimo, kwa hekima na kwa uadilifu. Kila mmoja wetu kwa nguvu ya ubatizo wako unaitwa kama Yesu ukue na kuimarika kwa kimo, kwa busara, kwa uadilifu, kwa utakatifu. Ndugu zangu, tumezindua leo kama wanajimbo Jubilei Kuu, Jubilei Kuu ya mwaka wa 2025. Nimeshadokeza ni mwaka wa 2025 wa wokovu wetu. Ni mwaka wa 2025 tangu kuzaliwa kwa Mwokozi wetu. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya upendo wake, kwa zawadi ya Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyekubali kutoa ubinadamu wetu, akajishusha, akawa mdogo, atuinue na kutuzawadia umungu wake. Ndugu zangu, katika mwaka mzima wa Jubilei ninawaalika tuzingatie yafuatayo. Kwanza, tujenge utamaduni wa kuzama zaidi katika neno la Mungu. Maandiko matakatifu yawe lishe yetu na dira yetu. Mbili, tuzame zaidi katika kuimarisha imani, tuweze tukajitokeza na kutambulika bila aibu na bila woga kama Wakristu wa Katoliki. Hapa nashawishika kualika muufanye ule wimbo mpya unaoimbwa siku hizi, nimezaliwa Mkatoliki. Si mnaujua? Nimezaliwa ndani ya moja takatifu Katoliki la mitume. Sasa muwe wa kweli, msiimbe tu alafu ikawa kama umemwaga maji kwenye jiwe yakanyauka hapo hapo. Zingatieni hicho mnachoimba. Kuweni kweli wa Katoliki na jivunieni ukatoliki wenu, uishini ukatoliki wenu. Acheni tabia ya kuwayawaya, acheni tabia ya kuhemea hemea, acheni tabia ya kurubuniwa rubuniwa na kupelekwa mrama kusiko na lolote. Hapa ndani ya kanisa lako moja takatifu Katoliki la mitume una kila kitu unachohitaji kwa ajili ya usitawi na wokovu wako. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa zawadi aliyokujalia ya wokovu ndani ya kanisa hili. Palilia wokovu huo, uishi na ueneze. Jambo la tatu, jitahidi kuimarisha uadilifu wako. Uwe Mkatoliki mwadilifu, usiwe mtu wa uongo uongo, usiwe mtu wa udanganyifu na dhuluma, usiwe mtu wa kushabikia yeyote yaliyo maovu. Haidhuru wewe ni nani, wewe ni padre, wewe ni mtawa, wewe ni mlei, wewe ni mwanasiasa, kuwa mkweli, kuwa mwadilifu, imarika katika maisha yako kama mtu wa Mungu. Jambo la nne, toa ushuhuda. Toa ushuhuda mahali pako pa kazi. Toa ushuhuda katika familia yako. Toa ushuhuda katika jumuiya yako. Toa ushuhuda katika ujirani wako. Toa ushuhuda katika kigango kama unacho, katika jimbo lako na katika kanisa zima la Tanzania. Ndugu zangu, nawatakieni safari njema, safari ya Jubilei. Hiyo ni safari ya neema kweli, ya baraka na ya kukua na kuimarika kama familia ya Mungu. Amani ya Kristo iwe nanyi.